Sawa, bana, mimi niko na Babu Tifa, yeye anajiita hivyo of course, Big Lion. Mambo vipi mzee wangu?
Bana, safi safi za kazi bana.
Kwema?
Bana, namshukuru Mungu mado.
Tujaonana muda mrefu sana.
True, true, kweli kabisa. Pilika pilika za hapa na pale.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa ushapotea lakini tukasema mzee vipi tena, mbona kama hatumuoni? Umerudi sasa hivi lakini.
Ah, mna unajua katikati ilitokea mambo vile kwa napoza kidogo kichwa kitulie. Si unajua kichwa kilikuwa kina moto. Kama unavyoona jua linavyowaka sasa hivi.
Ah, kweli eh.
Sasa nikaona ngoja kitulie kwanza afu nifanye mambo mengine kidogo maisha yaendelee. Yeah.
Ilikutikisa lile jambo lile.
Ah, hata wewe rafiki yangu ndani ya miaka 40.
Sema mimi nilikuwa napiga story kidogo na ndugu zangu wakati nasikiliza ule wimbo wenu, nikasema kweli mzee kaamua. Hivi baada ile tukio ndo kawaza kwamba hebu ngoja ni siwezi kuzungumza, hebu ngoja nizungumze kupitia wimbo.
Ah, wimbo imekaa tu mawazo afu na mimi mwenyewe na genge langu ngaona ite wanangu tukakanga bwana wanangu mimi nakanifanyia hivi hivi. Akasema baba sio mbaya, utatoa tu taarifa nzuri kwa wananchi kwamba kwa ile neno kweli unalo moyoni kweli usilichukulie simple. Inafaa basi ikabidi nikakaa nao nikaamua kutoa kitu kama hicho. Baada ya muda mrefu, baada ya Dudu la kwa sababu nyingi nilishirikishwa. Kabidi nifanye, ngaona okay nifanye mpango wangu sababu na changu wenyewe ngambia basi taita kundi langu mwenyewe takaa tufanye kitu gani cha kufanya, ndio nimeamua kufanya hivi, kutoa ile kidogo hisia ya uchungu moyoni. Yeah.
Kwa hamna baba wa kusingiziwa wala mama wa kusingiziwa.
Ah, baba kusingiziwa yupo, ila mama kusingiziwa hamna, hiyo ni siri hiyo. Yeah.
Upande wa pili of course walizungumza mengi sana lakini wao kakaa kimya. Kwenye mstari humu umewaimba, kipi siri kwamba watu wajue kwamba kuna watu wadogo kama kina Ricardo Momo ambao hawajui chochote wanajifanya sasa hivi wako mbele, au kuna kingine ambacho kilikuwepo nyuma carpet?
Ah, mimi nakwambiaga siku zote ogopa sana pesa. Pesa ni kitu kingine sana. Pesa inaweza kumkana babako, mamako, ndugu yako, aina yote. Yaani kiundani kabisa mara nyingi na baba sisi tunafanyagwa sakizi ya mbwa, unajua sakizi ya mbwa, lakini mama ndio kila kitu.
Okay.
Lakini unaweza ukakua tu afu akatokea mama akwambia babako, kwa sababu hujui kiundani, lakini mama ndo anajua. Mtoto kiwa anavyokuwa, kwa sababu na yule mtu unamkuta vile vile. Sasa unamchukua paka anavyokuwa yupo na mama yake. Anapokuwa anajua ndo mtu wangu ananihifadhi mimi. Lakini mama ndo mtu wa kweli kila kitu, mama ndo anajua siri zote unajua.
Unaweza kuwa na mambo mengi sana. Kuna kitu ambacho mimi nimekutana nacho. Sijui kama mzee wangu utaweza kuwa na busara afu unakijua zaidi. Kuna sometimes utakuta mtoto kazaliwa na mama mwingine, kalelewa na mama mwingine akiwa bado mdogo, lakini akija kakua kaambiwa huyo sio mama yako, ataamini bila kuwepo na uthibitisho. Lakini akiambiwa huyo ndo mama yako anaamini. Unafikiri kwa nini inatokea hivyo?
Kwa sababu mama ndo kila kitu, mama ndo muhifadhi wa kila kitu, mama ndo muhifadhi wa masuala yote tumboni. Kwa hiyo mama ndo mwenye uhakika kila kitu yani. Kuliko baba. Baba ni kitu ambaye anayetoa tu, lakini kinathaminiwa na mtu mwingine tumboni. Sasa mama ndo mwenye uhakika, akisema kitu mama ni kama dini yani ya kutoa kitu ambacho chenye uhakika cha kusema kweli hichi ndicho, hiki ndicho, kuliko baba. Ya, baba inatokea na mara nyingi baba ikitaka kutokea ile automatically ufanane naye tu. Itoke copy sema kiungo ukafanana na babu yake mara babu yake wanakupoza nafsi yako ile usijue kama umeibiwa.
Mgogoro wa ulianzishwa na mtoto mdogo sana Ricardo Momo, ukakuzwa mpaka watu wakajua. Ricardo umemuimba humo pia. Anko Shamte pia kaingia hapo. Anko Shamte kaingiaje?
Kama kupamba nyimbo tu ambapo Shamte kama mume mwenzangu ana umuhimu katika ukoo wa familia alikuwepo sasa hivi, kutajwa sio mbaya, ni kitu ambacho hakijatajwa kwa ubaya kusema kweli.
Okay.
Ni kitu kama cha kupamba nyimbo tu.
Tangia kipindi kile ulisema maybe ile jina la mwishoni ambalo Diamond analitumia alitoe kwa sababu tayari wewe sio baba yake, lakini wewe still bado unajiita Big Lion ambayo Diamond ndo alikupa, lakini still bado unajiita Babu Tifa. Yeye mwenyewe akisema wewe ulitoe na wewe usitumie haya, hatutafika mbali zaidi huko.
Hamna, kwa sababu mwenyewe mpaka sasa hivi anatumia jina langu kusema kweli. Kwa sababu anatumia tena, anatumia sehemu nyingi sana. Mimi mpaka nilifuatwa na watu wakanishawishi tufanye hivyo ndio mahakamani upate haki yako, mimi nikaflash. Anatumia na mimi imekuwa kama mazoea sasa hivi, kwa sababu ukija sasa hivi kiniita jina lingine unipati. Kwa hiyo natumia kama nickname, ni mazoea ishakuwa.
Okay.
Nishakuwa mazoea. Kama yeye mimi sasa hivi anaweza akasema Abdu, kwani uko peke yako? Abdu kwani. Hata mimi akasema Diamond, Diamond, Diamond sio jina. Diamond ni kitu ambacho kinajulikana kama madini.
Basi.
Yeah.
Na meza angatia kitu kama hicho, kitu cha kawaida ya kitu cha kawaida maisha tu, hatufanyani ubishani wala ugomvi.
Kwa mbwai mbwai yani.
Ni vitu vya kawaida viko katika kuchangamsha tu maneno fulani katika mziki basi.
Simu zinaita lakini sasa hivi.
Ya kivipi yani?
Simu zinaita upande wa pili kule, Mondi anapiga simu, mzee unaendeleaje?
Hiyo inakuwa sio tena, hiyo inatokea tu, inatokea tokea tu labda kwa yule mmoja wa kike ndio vipi safi nini, na nataka sasa hivi nayo sio kwa vile kwa sana. Ya.
Karibu umepotea kabisa sasa hivi.
Unajua mara nyingi mtu ukishatolewa sehemu fulani kwenye umuhimu, mimi na imani na mimi ningekuwa na kitu fulani au chenye uwezo au chenye upocha maendeleo ya kimaisha, nisingetolewa kivile yani.
Okay.
Yani ningetolewa kiheshima kwa sababu sina kitu nini. Hata mimi na imani kama utaenda kwenye shughuli, wewe wahi ukae hata kwenye kiti, lakini akichelewa mtu ambaye mwenye pesa atasubuliwa, na inawezekana ukaambiwa toka kwenye kiti mpishe mtu akae mwenye uwezo wake.
Oho.
Hujawahi kuona?
Mimi naonaga mara kibao tu.
Basi ndio ujue pesa inathaminiwa sana.
Ngoma tutapeleka pale lakini.
Ni kitu cha kawaida, kwa nini tusipeleke kama itaji, tukienda kitukubalia tutaipeleka. Kwa sababu haitukani mtu, haimsemi mtu, haionyeshi matendo mabaya.
Lakini imeimba familia.
Nyimbo ya kawaida, familia tu.
Sasa familia ndio ile yenye inamiliki kituo cha radio.
Ipo peke yake, ziko nyingi tu. Ziko nyingi, sio lazima kuingia pale. Mbona hivi sometime aligombana na 5 wakaja wameelewana, na mimi sijatukana. Zilikuwa zipigwe, sasa hivi zinapigwa. Ni mapito tu, kama atakuwa ajali vitu vya hivyo ambavyo ni mapito ya kawaida anaweza kaweka.
Okay.
Kama ataona bullshit station ziko nyingi kupita kiwango. Sasa na hospitali sio lazima uende Muhimbili. Kuna hospitali nyingi tu za kufanya itibabu.
Okay. Lakini pale panakuwa na urahisi zaidi kwa sababu ni kama pati ya familia hivi. Tusogeze goma letu lisonge.
Ni vitu vya kawaida. Hiyo ni mimba kama maisha yangu mimi. Sio kwamba kwa kumsema mtu. Kama kitu ambacho kilichonitokea katika maisha yangu. Ni kumbukumbu yangu ya kuimba tu. Sikusema kama nimemlenga mtu fulani kwa ajili ya hivyo. Niliimba kama mimi mwenyewe alinitokea haya maswala.
Okay.
Yeah.
Baba wa kusingiziwa yupo, mama wa kusingiziwa naambiwa hayupo. Of course ni kwenye maisha inafanya, si ndio? Baba Tiffah yuko hapa, lakini pia yuko na gang yake. Uliamua kuja na gang. Mara kwanza ulikuwa unaimbaga muziki ule, sasa hivi umehamia kwenye singeli, lakini vijana uliwatoa wapi?
Vijana wangu hawa bwana walitokea Lindi. Kutoka Lindi sasa wakakaa wakafikiria, na mimi nikawa nao nilikuwa nafanya biashara zangu. Nikienda nikamwambia bwana wanangu, mimi na sehemu yangu kama ninavyojitokeza, kwa sababu nimefanya kazi na watu wengi, wakanikuta wakafurahi, mzee bwana vipi tutakatuje tufanye hivi? Nikamwambia okay, enjoy, mimi na chita yangu Babu Tiffah Genge, mtakuja pale, tutakuwa pamoja, tutajua kitu gani cha kufanya.
Okay.
Kwa kweli nashukuru wamekuja, tumefanya kila kitu ambacho tulichokifanya, na mimi nilikuwa nacho kichwani, tumekimaliza. Naona jambo hilo hapo, naona kama watasikiliza wananchi, kama itakuwa lina kasoro fulani.
Sana mle kama Sholo Mwamba manifongo fulani hivi, Dulla Makabila. Mimi nikajua Dulla Makabila. Aliyekuandikia nani?
Hizi sisi wenyewe tumekaa na wanangu genge, tumepanga, msema tufanye hivi, tufanye hivi, ingia hivi hivi. Unajua kitu kizuri bwana, ule na wenzio.
Eh?
Usipende kufanya kitu peke yako. Ukifanya kitu peke yako afu kuja kukitoa na kuja kutolewa kasoro nyingi tu. Lakini ukiwa na wenzio mkipanga, basi tufanyeni hivi, twendeni hivi, mimi nadhani unatoka vizuri tu.
Mimi nikajua utaimba labda na wakubwa wenzako akina Msaga Sumu. Hawa vijana wanajua uchungu wa familia.
Hawa wanajua kubwa, hawa kama nataka kuwachezea mpe mke wako angalie. Hawa kubwa na familia kabisa, watu wana ndevu na wafanya watoto wao. Hawa wakubwa wana damu changa.
Okay.
Tena kifanya mchezo unaweza akasikia mke wako ukirudi kwamba mimi nimechoka. Wanakuwa washamaliza. Hawa wakubwa na akili zao na familia zao. Ndio maana mpaka wamekubali kujua kwa wanajua maendeleo kitu gani. Mimi bahati mbaya au bahati nzuri nakuwa sina tabia ya kumdharau mtoto. Imani hao naona wadogo hao ndio watakuwa wakubwa baadaye. Kwa hiyo lazima apate mnyoko, mshiriko.
Yeah.
Na wale ambao walikuwa wakubwa sasa hivi wanadharau, hawezi kuwa na mtu kama mimi au kwanza nishapigwa teki kama Tom Jerry. Unajua Tom Jerry akipigwa teki.
Yeah.
Anakuwa akishazaulika.
Sema hivyo story si walisikia, ndio maana ikawa rahisi kuandika nadhani.
True, imekuwa kitu kama hicho.
Haina noma, anaitwa Babu Tiffah. Mimi nataka nipige story na Babu Tiffah Gang. Sasa kwani tumeita Babu Tiffah, hamna jina jingine?
Unajua tumetumia chata hiyo kutokana na uzoefu. Ndio maana unaona hata Nasibu alishindwa kubadilisha kuandika Nyange, akaamua atumie jina kama jina kutokana na uzoefu. Uzoefu ni kitu ambacho mpaka uanze tena kutafuta lingine lizoeleke, inakuwa itakuwa tofauti hiyo.
Tuanze kusema Nyange, tuanze kuchanganya mara Nyarinda. Okay.
Yeah, automatically hiyo hiyo tushakuwa imekuwa tu.
Okay.
Yeah.
Haina noma, hawa jamaa wanaitwa Babu Tiffah Gang. Hem, njoo hapa.